Ubilionea ambao Harmonize kwa sasa hivi anazidi kuupata na kuumiliki kiukweli umekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia dili lingine nono sana zito ambalo Harmonize ameingia nalo ubia. Yaani amekuwa tena balozi ya Pipe Industry.co Limited. Nikueleze tu ya kwamba kiukweli Harmonize ameweza kufunguka na caption nzito, ukiachilia mbali kufunguka na caption nzito, lakini pia ameonekana kabisa kwamba sasa hivi ana dili lingine nono kabisa. Anaendelea kupata madili manono mpaka watu wanasema yes of course, nice one, alafu na kukubali jembe. Wanazidi kumfurahia kwa kila hatua ambayo anazidi kuipiga. Nikwambie tu kwamba ili dili nono ambalo Harmonize ameweza kulisaini sasa hivi na amekuwa tena balozi wa Pipe Industry, moja kati ya mabomba ambayo yeye ameweza kuyasifia na akasema kabisa kwamba hawa ni wataalamu wa kutengeneza mabomba ya kila aina na kila size, wanaitwa Pipe Industry.co Limited. Mimi nataka nikunukulie hiyo caption baada ya Harmonize kuonekana ameweza kutengenezea mpaka wimbo, unajua lakini pia vile vile watu wakazidi kuzungumza sasa na kusema kabisa ya kwamba sasa hivi Harmonize ana mambo mengi, yani amepata madili manono manono mpaka watu wanashindwa kuelewa kipi ambacho kwake atakiwekea maanani au pia vile vile ataweka tia uko nguvu nyingi ni kwenye mziki ama kwenye haya madili manono manono ambayo anazidi kuyapata zaidi. Tunajua kabisa kwamba ni balozi pia mzuri wa Sayona Twist ambayo sasa hivi nayo anazidi kuifanya iendelee kukua mjini, lakini pia vile vile tukija kwenye masuala tena haya mengine ambayo yameibuka tu, ikiwa sasa hivi ana masaa kama mawili kama sio matatu kuanzia aweze kutuonyesha kwamba sasa hivi bana ameingia dili lingine nono hapa mjini. Sasa hivi bana ni mambo tu ya watu kusaini madili manono manono. Harmonize anazidi kukua tena, anakuwa kwa kasi sana. Kiukweli huyu ni jembe, na kama alivyosema kwamba yeye ndiye tembo mwenyewe hapa mjini. Akaandika katika caption yake ili kutuonyesha kabisa kwamba hiki ambacho kinazungumzwa na kuendelea hapa katika mitandao ya kijamii sio kitu tu wala sio stories za uongo, ni reality, ni kitu ambacho kipo ya kwamba sasa hivi ameingia dili nono. Akaandika kwamba nina habari njema kwenu, naomba niwatambulishe kwenu wataalamu wa kutengeneza mabomba ya kila aina na kila size, wanaitwa Pipe Industry.co Limited. Binafsi ukiona mpaka nimeweka kauli yangu sehemu, basi ujue kuna ubora wa hali ya juu katika kuunga mkono sera ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, hashtag Tanzania ya viwanda. Naomba kuwapongeza hawa ndugu zangu Pipe Industry.co Limited, kiwanda cha kutengeneza haya mabomba kipo hapa hapa Tanzania na wawekezaji ni wazao wa Tanzania. Binafsi nilipata nafasi katika siku ya uzinduzi miezi kadhaa iliyopita, pia nikajitoa kufanya hii ngoma ili Tanzania na Afrika kwa ujumla wawafahamu wa jamaa Pipe Industry.co Limited, na nimekuwekea on YouTube nao kalitazame, kisha usisahau kufollow pipeindustry.co Limited for more information. Afu akaweka vimoji vya kunyenyekea, alafu akasema hapa napozungumza na wewe mabomba yamejazana kiwandani na watu wanayagombania ya kila aina. Unaweza tumia katika hashtag umwagiliaji, hashtag migodini, hashtag miferejini na kila sehemu. Ukiwaza mabomba waza pipeindustry.co Limited. Unaweza piga hii namba kwa maelekezo akatutajia, alafu akasema support vya nyumbani hasa vikiwa vizuri. Hii ni moja kati ya ngoma kiukweli sasa hivi ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama kawaida katika kitu kizuri watu ambao hawakipendi pia vile vile wapo. Unajua ukifanya kitu alafu ukaona kinakubalika tu, basi jua wewe huna mshindani. Hicho kitu kinaonekana kawaida, kwa hiyo hakuna anayeona kwamba unaweza uka compete naye, lakini ukiona kinapata comments na dislike za kutosha, kwamba unapata feedback ambazo ni negative na positive, basi amini kabisa kwamba hicho kitu unachokifanya kuna wengi ambacho kinaumiza kichwa na una compete na watu wengi sana, ndio maana wao wanahitaji wa kuvuruge vuruge kidogo. Harmonize watu wengi walidondoka na caption, lakini kuna watu ambao walidondoka na kueleza kabisa kwamba ni bora tu aendelee kufanya song kama hizi hapa alizotoa, lakini akienda kule ambako yeye alienda bana hapa mfai, yani wakidai kwamba baki tu huku kufanya madili manono manono, lakini asiingie Tena kwenye industry ya music. Na kuna wengine wakamwambia unavyozidi kusaini haya madili utapotea. Lakini turudi tuangalie sasa kuhusiana na hawa wasanii wa hapa Bongo. Tunazungumzia Harmonize, tunamzungumzia pia aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz. Tunajua kabisa ya kwamba na yeye bana ni moja kati ya balozi mzuri sana wa Pepsi, anazidi kuinukisha kinoma noma na watu wanazidi kufurahia hasa wakisikia sauti yake. Lakini pia naye Harmonize amefanya yake kwenye Pipe Industry na watu pia naamini watafurahia kwa sababu still watu sasa hivi wanazidi kufuatilia na wanazidi kufanya vitu vingi. Lakini hii video aliyoifanya yeye amefanya in business kwa sababu amesema kabisa ya kwamba yeye tayari alishaingia nao makubaliano walivyokuwa katika uzinduzi miezi kadhaa iliyopita. Kwa hiyo akaamua afanye ngoma kwanza ili Tanzania na Waafrika wote waweze kuwafahamu hao jamaa ambao wapo Tanzania na wanatengeneza mabomba ya kila aina. Hii ikionyesha kabisa kwamba sasa hivi anapata madili manono, na haya madili maybe yalikuwepo since day one, sema ilikuwa tu ndo hivyo tena nyota kwa kipindi kile bana ilikuwa kama design fulani vimefifia, lakini sasa hivi amepata moja kati ya dili nono, dili zito kiukweli, na anazidi kushine. Hii ikionekana kabisa ya kwamba utajiri wa Harmonize unaongezeka kadri siku zinavyoendelea, yani kwamba jinsi siku zinavyosogea na yeye pia anazidi kusogea na kupata madili manono manono na utajiri wake kuendelea. Hapa nataka nijue, je, ni kweli kile ambacho kinazungumzwa ya kwamba Harmonize na haya madili ambayo anazidi kuyasaini, jinsi ambavyo sasa hivi anazidi kupata madili kupitia njia mbalimbali, je, kweli ataendeleza mziki vizuri ama ndio atapotea na kuenjoy na kurelax kujisahau? Lakini tukumbuke haya yote anafanya, lakini yuko pia chini ya management. Kuna watu ambao wako juu yake, kwa sababu tukisema yeye kama msanii ajimanage mwenyewe hatoweza, atalost kwa vingi, maana pia anahitaji kuongozwa na kupewa ushauri. Basi hii tuone kabisa kwamba Konde Music Worldwide ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa amekipangia for long time, na ni moja kati ya management ambayo inajitahidi kweli kuwakilisha mziki na kufanya uendelee kukua zaidi in worldwide. Tuseme tu ya kwamba hiki ambacho Harmonize sasa hivi amekifanya kitafanya pia vile vile watu wengi waamini ya kwamba naye pia ana nyota yake fulani hivi amazing, na watu pia wanazidi kumfuatilia na kumkubali. Maana ingekuwa saini madili manono manono, basi tungeona kabisa kwamba alivyoondoka WCB alikuwa amefeli. Maana kuna watu mpaka sasa hivi still wana mind na kudai kwamba Harmonize amefeli kuondoka WCB, lakini bado anaendelea na bado madili yanazidi kuongezeka kila itwapo leo. Kwa hiyo ubilionea wake umeonekana hapo na watu wameanza kushtuka. Wameweza kuona kabisa huyo anakuja kwa kasi ambayo ni kasi ya ajabu, ni kasi ambayo haikutegemewa na watu hawakudhani kama one day Harmonize anaweza akaja kucompete na Diamond kwa design kubwa kiasi hicho. Lakini kueleze tu kwamba bado safari yake ni ndefu, tunaweza kusema hivyo, maana kuna mengi anatakiwa ayafanye ili afikishe ile miaka 10 ambayo Diamond Platnumz alikaa kwenye game, na pia vile vile anatakiwa kisha kabisa kwamba anazidi kuhustle na kupambana asianguke, akae kwenye game astiki mpaka ifike ile miaka 10 ili tuweze kumjaji sasa na kumlinganisha na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumjaji wala kumlinganisha, maana utofauti upo mkubwa sana, lakini nyayo ambazo anapitia ni zile zile ambazo Diamond Platnumz alizipitia, na yeye akiwa anakuja kwa kasi sana. Na sasa hivi ukiangalia mitazamo ya industry ya music kwa hapa kibongobongo Tanzania, unaona kabisa kwamba sasa hivi wanafanya business in music, yani kwamba kwenye industry ya music sasa hivi burudani ifanyike kwa ajili ya kuburudisha watu. Wamebezi sana katika business, yani kwamba wakifanya mziki basi uwe ni wa kibiashara. Ndivyo ambavyo wasanii wengi sasa hivi wamebezi huko, ikiwa ni wale wachache wachache ambao wanakuwa ndio ambao wamebezi sasa kwenye mziki wa burudani ama kuweza kuburudisha watu kwa namna moja na kuelimisha. Lakini kwa wengi ambao wana trend, wana make headline, ni mastaa, tunaona wanafanya mziki kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya biashara. Hapa je, tutafika? Kwa sababu tumeona wengi ambao waliwahi kufanya hivi wamefika, lakini wanakuja wana lost, wana invest kwenye vitu vingine. Lakini hapa kwa Harmonize ambaye ni moja kati ya mkaka ambaye anakuja naye pia kwa kasi kinomanoma, anataka compete na Diamond Platnumz ambaye aliwahi kuwa bosi wake, lakini watu wengine wanazungumza na kudai kwamba hichi kitu anachokifanya sio poa, sio sawa kucompete na Diamond Platnumz, lakini bado still hata kama hafanyi hivyo, lakini madili bado Kumfungukia, anazidi kupata vitu vingine ambavyo ni nje ya industry ya music. Kama madili kama haya ni kwa sababu tayari jina lake limeanza kukua, ndio linamaanisha hivyo, ndio maana akapata deal nono kama hili hapa. Ingekuwa bado ni msanii nomo kabisa wa kawaida, basi asingepata madili manono kama haya, ila kwa kuwa jina lake linakuwa kadri siku zinavyoendelea, ndio maana Harmonize anazidi kupata madili manono kama haya hapa. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni moja kati ya story kubwa kuhusiana na ubilionea ambao Harmonize anazidi kupata kadri siku zinavyozidi kuongezeka na kusogea. Unaweza ukadondosha komenti yako ukazungumza mengi ukaachia. Kama unazidi kumpongeza pia na hilo lingoma la Pipe Industry ambalo ameweza kuachia mabomba, ameweza kusifia kinoma noma jinsi ambavyo wanafanya kuproduce mabomba kama hivyo hapo. Unaweza ukadondoka na komenti yako alafu ukazungumza chochote tu juu ya hii story. Mimi nikueleze tu ya kwamba ukiendelea kutouch na sisi unakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo pia unakuwa umesound poa. Kisha nao pia ni siku nitakusogezea mastori mengi sana ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.